Kama ambavyo ulinisababishia maumivu, maumivu hayo hayo ndiyo yanayonifanya mimi nikuue. Shenzi mkubwa.
Ni ukweli uliojificha, ni ukweli uliojificha, ndo unaoniliza. Ni ukweli uliojificha, ukweli uliojificha, unaoniumiza. Ni ukweli uliojificha, ni ukweli uliojificha, ndo unaoniliza. Ni ukweli uliojificha.
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima kwema?
Kwema.
Vipi? Mbona umechelewa?
Wewe acha tu kwa nyumbani. Nimemwacha baba ananisubiri.
Ah. Ni babako anakuchunga utafikiri mtoto mdogo.
Hey, Sheikh Kausar. Bwana samahani bwana, na shida kidogo. Nakuomba uje hapa mtaa wa sokoni hapa. Kuna kijana anamchezea mwanangu hapa. Kwa hiyo nakuomba beba vifaa vyote aje hapa, mimi nataka nimpe ndoa. Leo ndo nataka ajue kama mimi baba au kibabage.
Niambie.
Unajua nini Sabu? Mimi
Ingia.
Ndugu yangu. Ndani kuna mgeni afu hata kuniambia.
Kaka nikwambia saa ngapi wakati niko sijajua ujio wako leo.
Da. Nakijaribika tu.
Sasa kaka, huyu ndo shemeji yako. Anaitwa Zuhura aka Zoo Baby.
Shemeji. Mambo vipi?
Salama mambo.
Poa, mzima.
Mzima, karibu.
Asante sana.
Zoo, naomba nikuache kama dakika 5 nikufanyeni surprise.
Unaenda wapi tena kipenzi?
Narudi sasa hivi. Wewe niache dakika 5 naenda dukani na narudi. Sawa brother?
Poa.
Yeah, shemeji yako.
Najua.
Elewa neno shemeji.
Shemeji.
Usielewe kipenzi.
Ah, yeah, sasa hivi narudi.
Shemeji, kwa hakika mdogo wangu kajua kuchagua. Na naamini Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake kwako alikuwa ametulia sana. Maana kila kitu kipo kwenye mpangilio wake.
Shemeji bwana, mbona vitu vya kawaida tu hivyo?
Kawaida wapi? Sio kwa uzuri huo uliokuwa nao. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Usije ukamchiti mdogo wangu. Maana yule akipenda amependa. Sijui umenielewa. Ndugu yangu unagonga kati humu ndani kwako. Ingia bwana.
Baba.
Na chochote jamani. Jamani, taratibu tulia sasa, ndio tulia hapa. Jamani, mimi sihusiki na chochote. Sasa ndio tulie sasa.
Nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono.
Mbona mimi jamani mimi sihusiki? Usihusiki na nini? Shida ni nini? Mimi shemeji yangu jamani.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu Mimi naitwa Shafi Makame.
Zungumza jina.
Mpe mkono. Haya, muite Shafi Makame.
Shafi Makame.
Nimekuozesha binti yangu.
Nimekuozesha binti yangu.
Zuhura binti Mkumba.
Zuhura binti Mkumba.
Kwa mahali mliokubaliana.
Kwa mahali mliokubaliana.
Sema naam.
Naam.
Nimemuoa.
Nimemuoa.
Zuhura binti Mkumba.
Zuhura binti Mkumba.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Mwite tena.
Shafi Makame.
Naam.
Nimekuozesha binti yangu Zuhura binti Mkumba kwa mahali mliokubaliana. Je, umekubali?
Sema naam.
Naam, nimekubali. Nimekubali, nimekubali.
Nimemuoa.
Nimemuoa Zuhura binti Mkumba.
Zuhura binti Mkumba. Kwa mahali tuliyokubaliana.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Nitamlipa.
Nitamlipa.
Nitamtendea wema.
Nitamtendea wema. Ila nitamlipaje jamani mimi?
Ndiye.
Basi basi.
Sema nimekubali.
Nimekubali.
Kumuoa.
Kumuoa
Zuhura binti Mkumba.
Zuhura binti Mkumba.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Nitamlipa.
Nitamlipa.
Na nitamtendea wema.
Na nitamtendea wema.
Katika maadili ya Kiislamu.
Katika maadili ya Kiislamu.
Sema nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Brother, niliwaacha ndani. Sasa mbona mmekaa nje? Na huyu analia nini?
Sago, kuanzia sasa huyo Zuu ni mke wangu.
Bro, kuwa serious. Kumetokea nini?
Alikuja baba yake huyo binti, akagonga mlango, natoka nje nakuta watu wamejaa na shee juu, akaniozesha ndoa ya mkeka.
Zuu, ni kweli? Niambie sio kweli.
Ni kweli Sago.
Sago, huyo ni shemeji yako kwa sasa.
Zuu ni wangu.
Kisicho riziki akiliki. Sago, huyu shemeji yako kwa sasa.
Shemeji kivipi? Shemeji kivipi?
Mwachie shemeji yako bwana. Mwachie bwana.
Niliza nini ndugu yangu, kumbe adui wa baba yangu. Dunia imeiona chungu. Yeah. Sungula amegeuka chui, rafiki amekuwa adui. Na kufanya siri jui. Yeah.
Vipi kaka?
Mbona umekuwa mnyonge hivi? Alafu hata kule uko mnyonge mnyonge, shida nini?
Wewe acha tu ndugu yangu. Lile swala mimi limeniumiza sana.
Kwa hiyo kuniambia kaka kwamba hujapenda kilichofanyika pale?
Hapana, lakini kiuhalisia kwamba hata mimi Zura nilikuwa nampenda sana.
Lakini kaka, tambua kuwa ashakuwa shemeji yako sasa. Inabidi ukubaliane na hali.
Unajua, mimi Zura nilipanga kumuoa kwa ndoa kubwa sana.
Bwacha mambo yako bwana, hebu twende msikitini bwana. Mambo gani yao tena? Eh?
Wewe vipi niache?
Sikia Zu, na kuachaje kwa mfano? Wewe ni jukumu langu, pia ni mke wangu.
Makame, unakisikia unachokiongea kweli? Mimi siwezi kuwa mke wako. Wewe sio chaguo langu. Hivi upo tayari rafiki wako na Sago ufe kwa sababu ya mapenzi tu, si ndio?
Sikia nikwambie kitu Zu. Mimi sio rafiki tu, hata undugu. Nipo tayari ufe hata sasa hivi. Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi kwenye mapenzi sizami wala siogelei. Mimi kwenye mapenzi napinduka. Kwa hiyo Zu, mimi kwako nimepinduka. Yaani hakuna hata wa kuniokoa. Sijui umenielewa?
Makame, kwa hiyo sifa zote ulizokuwa unaongea mle ndani kumbe ni unafiki tu ulikuwa na lako moyoni, si ndio? Makame, mimi sikupendi. Mimi si jukumu lako?
Ndio.
Mimi si haki yako?
Aswa.
Sasa basi, na hiki kilichokuwepo tumboni kwangu ni haki yako kukihudumia.
Vipi? Mbona hivi? Kuna nini? Mume wangu.
Unasemaje? Inamaanisha wewe una mimba? Sawa. Mimi nimekubali. Nitakuwa baba huyo mtoto na nitamlea. Naomba tuondoke nyumbani.
Yeah. Ni kweli gani uliojificha? Yangu ndoa imegeuka vita. Ni ukweli uliojificha, ni ukweli uliojificha, ndo unaoniliza. Ni ukweli.
Mkumba.
Zura binti Mkumba.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Nitamlipa.
Nitamlipa.
Na nitamtendea wema.
Na nitamtendea wema.
Katika maadili ya Kiislamu.
Katika maadili ya Kiislamu.
Sema nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Mume wangu, mbona sikuelewi? Umeshindwa kunywa chai hapa. Mara umeenda, mara unarudi. Kwani kuna shida gani?
Damu ya mtoto wetu inadhulumiwa.
Damu ya mtoto wetu inadhulumiwa? Kivipi? Mbona sikuelewi?
Huwezi kunielewa kwa sasa, lakini iko siku utakuja kunielewa nini namaanisha.
Nimekosa msaada, tamaa zimenizonga, nilitafuta maisha hatimaye leo naangukia kwa waganga.